Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Roc TV, ni siku nyingine tena tumekutana hapa ndani ya Roc Sports, kipindi cha michezo ambacho tunapata wasaa wa kuongea mambo mengi ya kimichezo, lakini huwa tuna mgeni na leo tumepata bahati ya kuwa na moja kati ya watu muhimu sana pengine kwenye soka letu la nchini Tanzania. Ni moja kati ya watu ambao wana profile ya aina yake, watu ambao wamejitahidi pia kufanya vitu tofauti tofauti kwenye eneo la mpira wa miguu, kwenye ngazi za uongozi, lakini pia kwenye ngazi za coaching, lakini pia na kwenye ngazi za uchambuzi kwenye media. Si mwingine ni my brother Michael Hyera. Karibu sana brother.
Bwana, shukrani sana, mambo vipi?
Nikushukuru sana, mambo yako vizuri. Najua simu ilikuwa ni moja tu, ndugu yangu bwana, njoo tu tutoe kitu, lakini ukapokea kwa moyo mkunjufu.
Kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu, sio?
Ndio.
Na wakati mwingine unajua Mungu anampa kila mtu kazi yake ya kufanya, sio? Kwa kama wewe unapata nafasi ya kuifanya kazi ya mwenzako iende, unatakiwa kuirahisisha hiyo kazi. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine unapopata nafasi kama hizi unatakiwa kuifanya hiyo kazi iwe rahisi zaidi.
Kuirahisisha, yes.
Lakini ninachoamini ni kwamba nafasi hiyo anaweza akapata watu wengi, sio? Yaani watu tuko wengi ambao tunafanya kazi ambazo pengine zinafanana. Inawezekana ungempigia simu mtu mwingine yeyote na either angerespond positive au negative, lakini vyovyote, lakini ungeweza kumpigia mtu mwingine, sio? Angeweza kuja au mwingine angekwambia ratiba yangu na nini, lakini tupo wengi.
Yeah.
Kwa hiyo kupata hiyo nafasi pia unatakiwa uheshimu kwamba huyu kuchukua muda wake na kukufikiria kwenye hili ni jambo pia ambalo unatakiwa kuliheshimu.
La msingi, of course, ni shukuru pia kwa hilo. Lakini natamani nataka ujitambulishe wewe mwenyewe binafsi. Of course nimekutambulisha kwa jina, watu wanakutambua, lakini kwa natamani ujitambulishe kwa kile ambacho unachokifanya ama kwa kile ambacho ulishawahi kukifanya hasa kwenye eneo hili ambalo leo tutakuwa tukizungumzia mpira wa miguu.
Kujitambulisha. Sasa bwana, kama nipo kwenye interview ya kazi wanasema express yourself.
Yeah, of course. Watu bwana inabidi, unajua tutazungumza vitu vingi sana.
Pale ndo
Sasa baadaye kuna kitu utakuwa unazungumza, mtu atasema ah, huyu mbona hichi kitu anazungumza, ana experience nacho gani? Hatojua kama hicho unachozungumza pia umekipitia.
In short mimi ni majina umesema vizuri. Mimi naitwa Michael Hyera, nimezaliwa Mbinga, Ruvuma.
Yes.
Tena Mbinga vijijini huko. Kijiji chetu kimoja kinaitwa kijiji cha Ukilo, ndani kabisa huko. Yaani ukitoka hapo utapanda gari, utashuka, utapanda gari, utashuka, utapanda gari, utashuka, utapanda bodaboda, utashuka, utatembea, unafika nyumbani.
Ndani ndani.
Mbali sana, mbali kabisa huko. Sio hapa mjini kama alivyo vijana wengine ambao wenzetu wapo hapa kitambo. Na nimepata elimu ya shule ya msingi kama utaratibu ulivyo. Unajua wakati mwingine unasema utaratibu. Nimemaliza shule ya msingi huko huko Mbinga vijijini, baadaye nikapata nafasi ya kwenda shule ya O level form 1 mpaka form 4 nilisoma shule moja inaitwa Hanga Seminari. Mimi seminari, watu wa Mungu kabisa. Baada ya hapo nikaenda advance Kwiro Boys iko Morogoro, Mahenge huko Morogoro, Morogoro ile kubwa. Nilifika pale Mikumi afu nikaambiwa unaingia huku kushoto. Nikaingia nikafika Ifakara nikaambiwa bado hujafika.
Bado hujafika.
Nikavuka daraja moja pale, tulikuwa tunavuka na pantoni kipindi hicho. Nikaambiwa bado, tukakutana barabara moja ya vumbi. Tumetembea tukakutana mlima moja mkali afu ndo tukafika kwenye shule. Baada ya hapo nikafaulu pia advance, nikaenda nika apply chuo, nikapangiwa chuo Mwalimu Nyerere Kigamboni. Isivyo bahati sikumaliza kile ambacho nilikuwa nasoma.
Unasoma, yes.
Nilikuwa nasoma, nilikuwa na kozi ya bachelor degree ya in economics and development. Bahati mbaya sikumaliza. Mambo yalikuwa mengi mengi kidogo pale. Then baada ya hapo nikachagua sehemu nyingine ya kwenda kufanya kitu kingine, nikaenda kusoma journalism. Nikasomea taaluma ya uandishi wa habari kwa ngazi ya diploma, nikamaliza, nikapata cheti changu, nikatulia. Baada ya hapo nikaingia kwenye hiyo kazi ambayo nilikuwa nimeenda kuisomea. Nikarudi Mbinga.
Nyumbani.
Mm.
Unasema unaanza nyumbani, sio?
Mm.
Nikarudi nyumbani niende kwanza nianze. Alafu kama itatokea nafasi nitasogea.
Mm. Utasogea.
Kwa hiyo nikarudi Mbinga nikaanza kufanya kazi kwenye redio moja inaitwa Ruvuma FM.
Mm.
Ndio ilikuwa inaanza wakati huo bado mpya kabisa. Nikaenda pale tukawa watu wa mwanzo kabisa pale. Nikaanza kufanya kazi kama mchambuzi, sio mtangazaji basically.
Mm. Mm.
Kwenye kutangaza sijatangaza sana muda mwingi.
Mm.
Nikaanza kufanya kazi kama mchambuzi wa michezo.
Mm.
Hapo katikati kidogo nikawa labda kwenye kucheza mpira kidogo. Sijacheza mpira kwenye top level.
Mm. Mm.
Kwamba sikwambia kwamba nimecheza sio ligi kuu, ligi daraja la kwanza, sikufika huko.
Mm. Mm.
Nimecheza mpira kwenye level ya daraja la tatu hapo.
Mm.
Kidogo tu, sio sana. Sikuwa na kiwango hicho, usidhani kwamba mimi ndo mchezaji.
Mm. Mm. Mchezaji.
Nimecheza tu kwa kiwango cha kawaida.
Yes. Cha kawaida.
Yeah, nimecheza kwa kiwango cha kawaida ingawa watu walikuwa wanaona mbona unaweza kucheza, lakini bado nilikuwa sina nguvu, unajua mwili wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto zikawa nyingi, lakini sikucheza sana. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kufanya kazi pale Ruvuma FM, nimekuwa mchambuzi pale kwa muda. Baadaye nikapata nafasi ya kuhama kwenda redio nyingine inaitwa Salvation FM, pia iko pale pale Mbinga, nikaenda nikafanya kazi pale kwa muda kidogo. Wakati niko pale kukatokea nafasi za uongozi kwenye chama cha soka cha wilaya kinaitwa Fambi Football Association of Mbinga.
Mm. Mm. Mm.
Nafasi ambayo niligombea ilikuwa ni nafasi ya katibu mkuu wa chama cha mpira.
Mm. Mm.
Nikachukua fomu. Mwenyekiti wangu ambaye alikuwa anagombea kipindi kile alikuwa Amadi Mwalimu, jamaa mmoja anaitwa Amadi Mwalimu Yahya. Sasa unajua kwenye uongozi wa mpira wakati mwingine nasema sio mpira, tunafikiri kwenye uongozi wa vitu vingi.
Mm.
Rais anataka mtu ambaye wanaendana mawazo, yani msiwe mnapishana sana kwenye idea.
Mm. Mm. Msio mnapishana, yes.
Sio kubishana kwamba ni kwenye kuchallenge, lakini idea muwe mnafanana.
Mm. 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 Na, yes.
Ili kile ambacho mnakiweka kama dira ya kile ambacho mnakiongoza iwe inaenda sawa bila kutokea mikwaruzano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa pale nikagombea nafasi ya katibu, tulikuwa tugombea watu watatu ambao mwishoni tuliqualify kwenye ule mchujo, baadaye tukawa tumeingia watu watatu. Alikuwa mimi, alikuwa mwandishi mmoja mkongwe sana anaitwa Ngaiona Nkondora. Alikuwa anaripotia Star TV wakati ule na Radio Free Africa.
Mm.
Then kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Andrew Matambi. Kwa tukagombea watatu, Mungu akajalia nikawa nimeshinda kwenye ile nafasi.
Mm. Mm.
Kwa nikachaguliwa kuwa katibu kwa miaka 4, sio?
Mm. Mm.
Kwa nimefanya kazi ya katibu wa chama cha mpira kwa miaka 4. Changamoto iliyokuja kutokea ni kwamba wakati nimechaguliwa kuwa katibu, kuna muda nikawa nimepata kazi sehemu.
Mm. Mm.
Niko Mbinga lakini nikapata kazi sehemu ya uandishi. Nikaenda nikafanya kazi sehemu moja Mbeya pale mjini. Ya radio moja pale nikaenda nikafanya kazi kwa muda kama miezi 6-7 hivi. Alafu baadaye nikarudi.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo katikati wakati wa uongozi. Kwa hiyo kwenye media nimefanya media hizo tatu, lakini niliporudi tukaendelea na maisha ya football kwenye nafasi yangu, nikaendelea. Baada ya hapo nikapata tena nafasi nyingine sasa ya kuja Dar es Salaam. Na wakati huo nilikuwa nakuja, nimetoka kule moja kwa moja nimekuja Azam TV.
Mm. Mm.
Ya, nimekuja Azam TV kama mchambuzi, nikaanza kufanya kazi pale ilikuwa 2022 Mei ndio nimekuja Dar.
Mm.
2022 Mei mwishoni hivi.
Mm.
Kwa nipo Dar mwaka ngapi? Christmas nyingi zimenipata.
Krismasi nyingi hizo, yes. Mm.
Na Christmas kadhaa hapa.
Mm.
Wakati pia niko hapa nikapata nafasi ya kusoma hizi short course za football management.
Mm. Mm.
Hizi short course unasoma kwa muda mchache, then unatunikiwa cheti chako hivyo, lakini unapata ile ABC ya management of football.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia mimi sasa hivi nasoma course za coaching.
Mm. Mm.
Nilianza grassroots Ilala pale IDFA, nikasoma CAF Diploma D, lakini sasa hivi nasoma CAF Diploma C.
Mm. Si.
Ya, tumesoma moduli ya kwanza, tunaenda moduli ya pili mwezi Juni. Kwa hiyo kwa sasa nipo hapo kwenye kuendelea na mafunzo ya football.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kidogo kwa uchache hapo kwenye vile ambavyo nimevifanya mpaka sasa hivi, hasa kwenye eneo la football.
Mm. Mpaka sasa hivi. Mm. Katika hiyo safari yako pia ya kusomea coaching, najua unapata nafasi pia ya kuwa karibu na vilabu, lakini pia nafasi ya kufundisha. Kwa mfano kama hivi sasa na imani unafundisha pia.
Yeah, of course.
Yes.
Kwa sasa kwa sababu unavyosoma unatakiwa kuwa na sehemu ambayo una practice.
Una practice, yes.
Kwa sababu unajua wakati mwingine kusoma ni kitu kimoja, Umeona huu mpira huu?
Mm.
Unaweza kuwa na mtu yuko vizuri sana kwenye kusoma darasani labda, lakini practically akienda uwanjani anaweza kawa sio mzuri sana. Ndio maana unakuta kuna mtu akikuelezea mpira unasema, "Ah, huyu mbona tukimpa timu anaweza kafanya vizuri." Kumbe mpira ni tofauti.
Tofauti.
Yaani kwenye karatasi mpira ni kitu kingine, kwenye uhalisia mpira ni kitu kingine, hasa mpira wa Tanzania. Yaani ni vitu viwili tofauti sana. Ukienda kwenye karatasi utatamani kiwe hivi, lakini ukienda kwenye uhalisia kuna mazingira pia yanakubana wakati mwingine na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kwenye practice nime practice sehemu moja tu. Baada ya kusoma D nikaenda KMC under 17. Nilivyoenda pale wakati ule Mwakasungula akiwa CEO, nikampelekea maombi ya kuwa intern pale kwa maana ya kujifanyia mafunzo. Nilivyofika nikakutana na kocha Imani Mwaru ambaye sasa hivi anafundisha senior team. Yuko pale kwenye senior team baada ya Barisi kuondoka, yeye ndo amepanda pale. Kwa hiyo nikaingia pale nikaanza kufanya naye kazi akiwa ananipa uzoefu, ananipa material nyingine nyingi nyingi kwa ajili ya kufundisha. Baadaye akaondoka akaingia kocha mwingine anaitwa Mohamed Sultan, coach Momo. Naye pia sasa hivi yuko senior team pale kwenye benchi wameongezeka wao. Kwa mimi basically nikawa na deal sana na under 17. Wao wakawa deal na under 20 wakati wako pale. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tupo na under 17 ambao wanajiandaa na mashindano na ambako training nyingi nazifanyia
Unazifanyia huko. Sawa, tuanze sasa kupiga story kidogo. Najua leo tutapata nafasi ya kupiga story nyingi nyingi sana kuhusiana na mpira wetu. Tuanze kuzungumzia soka la vijana. Tanzania tumekuwa na vijana wengi sana wenye vipaji, hiyo inaaminika. Lakini imekuwa ni ngumu sisi kama taifa kutumia vile vipaji ambavyo tunavyo. Lakini pia hata nafasi zikipatikana kwenye senior team za baadhi ya vilabu vikubwa hapa nchini, hao vijana wamekuwa hawatumii hizo nafasi na kumekuwa kuna changamoto za wao kufanya vizuri. Tutatoa mifano ambayo ipo hai, kina Chasambi kwenye ngazi ya timu za vijana, Ladack Chasambi, Mtibwa alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Makambo, nakumbuka paka Athumani Makambo alipata nafasi ya kwenda kucheza soka lake Ujerumani kama sijakosea, lakini akarejea, sasa hivi yupo na Coastal Union. Changamoto imekuwa ni nini hasa kwa wewe ambao upo nao hawa vijana muda mwingi na wengine pia wanakusikiliza kama mwalimu? Unaona ipi hasa ni changamoto? Pengine changamoto inaweza ikawa ni kwao wenyewe ama namna ya system inavyowatengeneza na kuwalea.
Kwenye hilo kwanza, Tanzania kwa research ndogo ambayo nimeifanya, kwa sababu research ni kuuliza, kuona na kuona kile ambacho kinatokea, lakini pia kusikia kutoka kwa wengine ambao nao pia wamejaribu kufanya hivyo. Moja kati ya watu ambao alikuja Tanzania na akaweka nguvu kwenye soka la vijana alikuwa ni Kim Poulsen, kama unakumbuka.
Nakumbuka hizo.
Ya, moja kati ya kauli ambayo aliwahi kuizungumza baada ya kukaa sana kwenye soka la vijana Tanzania, akasema Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo kwenye vipaji vya mpira wa miguu sio shida. Shida sasa inakuja baada ya hivyo vipaji kuwepo. Nini ambacho kinatakiwa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine? Kwenye soka la vijana, kwa mimi, kwa kile ambacho nimekiona, nimeona kuna vitu kadhaa. Moja, mchezaji anaweza kuwa na kipaji lakini akakosa misingi sahihi ya kuendeleza kipaji chake. Kipaji kwa maana ya kitu ambacho ni naturally, kwamba amekuwa talented na Mungu amempa hicho, kwamba unaweza kucheza mpira, ukimpigia mpira anaweza akatuliza vizuri na vitu vingine vyote akavifanya, lakini nani ambaye anaweza akamuendeleza ili aweze kufika kwenye ubora zaidi? Inawezekana mchezaji akawa ana kipaji cha kucheza mpira lakini anahitaji malezi na mafundisho ambayo anaweza akamfanya akasogea zaidi. Inawezekana mchezaji akawa anacheza kwenye eneo la midfield, kwenye level yake yeye akaona kwamba yupo complete, kwa mimi kiungo, sio? Kwa mimi nikipata mpira nimetuliza, nimepiga pasi, ndio kiungo nimemaliza. Lakini unatakiwa kumuongezea material mengine kwamba okay, wewe ni midfield, una touch nzuri ya kwanza, umepokea mpira. Kwa nini unatakiwa upige pasi? Unatakiwa upige hii pasi wapi? Ni wakati gani unatakiwa kupiga hiyo pasi? Jinsi gani ambavyo unatakiwa kupiga pasi sahihi zaidi? Sasa hapo ndo unaenda kwenye sehemu ya let's say kuwa na academies ama sports center. Nafikiri Tanzania kwenye hilo eneo, kwenye siku za nyuma Tulichelewa sana kuingia kwenye hicho chumba cha sports center na academies. Kulikuwa na academy chache. Yaani ukiangalia academies zilikuwa chache. Nyuma hapo academy ilikuwa inatamba sana, labda unasema Moro Kids kama unakumbuka, Alliance ndio zilikuwa zinatamba sana. Academy nyingine
Shule pia Makongo walikuwa wanajitahidi, Lord Baden pia nao walikuwa wanajitahidi.
wakati ule shule ilikuwa ni ya Makongo, wakati wa Kipingu ilikuwa inatamba sana. Maana sehemu zilikuwa chache, yani unaweza kuzitaja tu kwamba sehemu hii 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 na hii ambayo ndo watu walikuwa wanatoka wanaenda.
Yes.
Lakini talanta zilikuwa zipo nyingi. Kwa hiyo kupata sasa hiyo sehemu maana yake ni kwamba kama sehemu ziko 4 ama 5 ambazo zinaweza kuwatengeneza wachezaji, maana yake hata room ya watu kuingia lazima itakuwa limited. Watakuwa wanaingia watu wachache. Kwa wale ambao watakuwa wanapata nafasi ya kwenda hapo, utaona labda wana glow wanaenda. Lakini kuna wengine ambao wanawaishia hapo hapo kwamba huyu alikuwa na kipaji lakini hakupata hiyo nafasi kwa sababu pia ya uchache wa hivyo vituo vya michezo ama hizo academy ambazo zilikuwa kwa wakati huo. Of which kwa sasa nafikiri kuna maendeleo kidogo. Sasa hivi academy ni nyingi, sports center ni nyingi. Sports center ndio nyingi zaidi kuliko academy. Kwa sababu academy ni kitu kikubwa unajua kwenye football. Academy mnatakiwa kuwa na vitu, facilities zote, hostels, lakini pia iwe pengine una schools za hizi elimu dunia wanasema.
Facilities zote, hostel nini. Yes.
Kama ilivyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate Academy. Ukisema Fountain Gate Academy it's okay kwamba ile ni academy. Lakini sports center kwa sasa pia zimeongezeka sana. Zimekuwa nyingi ambazo zinaweza zikawa zinatoa room kwa watu kupata hizo ABC za football. Kwa hiyo kwa sasa unaweza kusema pengine tutategemea kuona talanta nyingi zikienda mbali kwa sababu angalau kuna ABC ambazo mchezaji anapata. Ukiachilia mbali kipaji chake atapata sehemu ambayo anaweza kwenda kutrain. Unavoenda mchezaji akishafika miaka 18 kwenda juu, ni ngumu sana kumpa vitu vipya. Kwenye football kuna zile levels za kumfundisha mchezaji. Kuanzia miaka 5 mpaka miaka 9 unasema ni muda ambao mchezaji atakuwa unatakiwa kumfanya awe familiar na football. Yaani mpira aone kama ni rafiki yake. Azoee mpira, ajue kwamba mpira unatakiwa kufanya nini, anaupenda mpira, yani unamtengenezea mapenzi na mpira. Kuanzia miaka 9 mpaka 12 unaanza kumtengenezea kidogo zile skills zinaanza kuingia kwake. Kuanzia miaka 12 mpaka miaka 16 ndio wakati ambao unatakiwa sasa zile skills ambazo ulikuwa unafundisha kwa maana eneo la technique uone kwamba zinaweza ku grow kwa namna gani, kwamba ninatakiwa kupokea mpira pembeni mwa uwanja ili nipige cross, ili cross izalishe nini?
Goal.
Sasa hapo ndo kwenye level ya 12 mpaka 16. Then akitoka hapo, wakati huo pia unamwandalia hizo skills zake azitumie techniques, unaanza kuintroduce mbinu taratibu kwamba mbinu yetu itakuwa tunakaba watu watatu, katikati tunacheza wawili, juu tunacheza watatu. Maana yake hapo una wachezaji 8 uwanjani, sio 8v8, unacheza huko 8 na huko 8 hivyo. Kwa hiyo kuna growing ambayo inaendelea, baadaye mchezaji anakomaa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo kwenye soka la vijana, kwenye hiyo talanta ambayo ulikuwa unasemea kwamba zipo, lakini kuziendeleza ikawa ni changamoto.
Ikawa ni changamoto.
Kwa hiyo nafikiri kwa sasa inawezekana tukawa tunaanza kupata tiba, ndio maana unaona kuna TDS, sio? Ni program maalum ambayo imeletwa na FIFA ili kuweza kupandisha hizo talanta za watu, kwamba una kipaji umekiona huku, na uzuri kwamba wale kina Maalim Saleh wanafanya scouting nchi nzima, wanatembea maeneo mengi sana kwa ajili ya kupata hawa watu. Then wanaenda either Mnyanjani ama ataenda Kigamboni TFF, atafanya hiyo kazi, inaweza kawa jambo linasogea. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo nafikiri kwangu ilikuwa ni hiyo.
Unaamini baada ya miaka 10 tutakuwa kwenye level nyingine baada ya hizi taratibu ama hizi initiatives zinazofanyika sasa hivi? Baada ya miaka 10 soka la Tanzania litakuwa wapi kuweza kuhakikisha tunatoa wachezaji wazaa? Kwa sababu nenda mbali Michael, wachezaji wengi ama watu wengi pia wamekuwa wakilizungumzia ili kwamba hata sasa hivi dabi ya Simba na Yanga imekuwa haina tena mvuto kwa sababu inakuwa haina wachezaji wazawa wengi ambao wana quality kubwa kama hapo zamani.
Hapo zamani.
Miaka ya nyuma tu kina John Bocco wakiwa wanacheza unaona kabisa kina Kevin Yondan wanapambana kwa sababu wanaelewa Yes, hizi timu.
Wenyewe kwa sababu wanazijua hizo timu.
So unaona hizi initiatives zinazochukuliwa sasa hivi na ya shirikisho la mpira wa miguu, lakini pia watu binafsi wanaoanzisha hizo sport center na academies, baada ya miaka 7, miaka 10 tutakuwa kwenye level gani?
Mimi nafikiri hapo sasa naweza nikaizitoa hii Simba na Yanga. Mimi kwangu naweza nikawa nasema labda tufocus na Kuwafanya wawe na exposure kubwa zaidi.
Kubwa zaidi, yes.
Simba na Yanga hawa wakati mwingine ni unajua Simba na Yanga kwa sasa zilipofikia zinataka ready made materials. Ingawa sasa ukiwa na academy nzuri maana yake utaweza kutengeneza tangu huko chini. Kwa hata mchezaji akiwa ameshafika kwenye umri akienda hata pale anaweza kushindana. Labda hilo tunaweza tukalitegemea kwa upande mwingine. Lakini nafikiri kwenye ukubwa wake kwa sasa kwenye hiki ambacho nakiendea, inawezekana sasa tukapata wachezaji wengi ambao kwanza kwenye misingi watakuwa wako sawa sawa. Scout wengi wanavyoenda kuangalia vipaji maeneo mbalimbali, wanaangalia hizo basics uko nazo, utakuwa na uwezo wa labda kuadapti vitu vingine ambavyo kwa mbele unaweza kawa unapewa. Hilo ni jambo lingine. Kwenye kukuza ama kulisogeza soka lisogee juu zaidi, unatamani kuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa wameenda kupata experience maeneo mengi tofauti. Yaani uwe na maeneo mengi mengi tofauti ambayo utakuwa unaenda kupata experience. Kwa mfano, ukiangalia mataifa ambayo yamefanikiwa kwa kuwatoa tu wachezaji wao kutoka ndani kwenda kucheza nje ya eneo lao na imekuja kuwalipa inavyokuja labda kwenye national team. Taifa kama la Ghana, waangalie Senegal, Ivory Coast, ushalifahamu, ni mataifa ambayo wenyewe yani kwenye ligi zao za ndani hauoni kama wana msuli mkubwa. Nigeria pia the same, tangu wakati wanatamba Enyimba. Lakini sasa hivi ukitaja ligi ya Nigeria sio ligi ambayo inakuvutia ama inakushawishi, pengine kuna mchezaji anacheza Aqua ama anacheza sijui huko Enyimba kwenyewe anacheza Remo Stars ambayo utaona kwamba yeye anaweza kupa kitu. Ligi ya wenyewe inapanda na kushuka. Kama sasa hivi ligi ya Nigeria, bingwa msimu uliopita sasa hivi anapambana asishuke daraja, yuko chini kabisa huko. Which kwa Tanzania huwezi kuona hilo jambo.
Huwezi kuona hicho kitu.
Kwa hiyo kuna hao walichagua sasa kwamba okay, sasa sisi tufanyeje? Wachezaji wao wengi wakienda labda Senegal Diambars wakicheza baadaye tuwatoe tuwapeleke nje. Wakienda huko wakicheza kwenye level kubwa za timu nyingine huko Ulaya akapata experience kubwa, akirudi huko atatusaidia. Kwa mimi nafikiri hilo ni jambo ambalo sisi tunatakiwa pia kulifanya. Tukiwa na wachezaji wengi ambao watakuwa na uzoefu kwenye level kubwa za kimataifa, hata tutakaporudi sasa hivi kuna mashindano ya kwa format ambayo iko sasa hivi AFCON, timu 24 28 zinacheza. Kuna ile mashindano mengine ya African Nation League. Maana tuko tunacheza na wachezaji wengi ambao wanatoka huko.
Wanatoka huko.
Kwa hiyo ukiwa na exposure maana yake ni kwamba ukienda pale haushangai tena. Kuliko sasa hivi ukienda kwenye mechi unasema labda una nani mchezaji ambaye anacheza kwenye hiyo level ya juu na alipitia misingi yote ya football. Unaweza kuta ni wachache. Kwa hiyo kuna muda mnaenda kubanwa nyinyi wenyewe kwamba hapa bwana ilibidi mchezaji ambaye amepitia kwenye hiyo level anaweza kutafsiri matendo yote kiwanjani kwa usahihi. Yaani hata kuwa anababaisha kwamba sio sasa hivi amepatia baadaye amekwama, ni kwa sababu tu alibahatisha pale imetokea, lakini sio kwa kubahatisha. Hiyo ni kwenye njia ambazo ni nzuri. Kwa mimi nafikiri kwa next, kwa sababu hizi njia ambazo napitia kuna kuwa pia na room ya ongezeko la watu ambao anaweza akapata hizo connection za kuleta watu kuja kuinvest, kwa sababu akademi nyingi zinajaribu kutengeneza pia mazingira ya kutengeneza connection na labda timu kutoka nje. Labda wewe sasa tutaanzisha Set Academy, unatafuta ushirikiano labda na Club Brugge. Unajua kwamba mimi kila mwaka labda naenda kufanya, wao wanakuja kufanya clinic hapa ya kuangalia wachezaji, labda watapata wawili watatu, wataenda wao watajua wanaendeleza, wanaenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kama ilivyo sasa hivi Azam FC ina mkataba na wale AIK Wale wa Sweden.
wa Sweden wale.
Kwa hiyo unajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji wameenda kule. Unasema hawa kuna muda ata grow, wataenda. Yes, kwa hilo mimi nafikiri kwenye mlengo huo inaweza likawa ni jambo zuri zaidi.
Tumezungumzia hapo wachezaji kupata exposure kwenda nje. Of course hiyo inaweza kuwa ni faida pia kwa national team. Nitakuuliza hilo swali baadaye. Lakini sasa hivi nataka ni to discuss kitu kimoja. Tunatamani wachezaji wetu wapate exposure ya kwenda nje ili leo na kesho tupate kina Mbwana Samatta wengine, kina Novatus Dismas wengine, kina Simon Happygod Msuva wengine ambao toka walivyoondoka hapa nchini wamekuwa wameenda kutuwakilisha vyema huko. Lakini kuna baadhi ya nyota ambao ukiangalia ni wana umri mdogo, nitakutajia majina. Mtu kama Hija Shamte sasa hivi yupo Mbeya City, lakini pia Malima ambaye alikuwa yupo ligi ya Egypt amerudi Azam. Lakini pia nitakukumbusha winga wa KMC anaitwa Chombo.
Yes, Chambo.
Chambo. Rashid.
Chambo, yes, Rashid Chambo alienda kucheza nje ya nchi lakini akarudi. Mkomola alienda kucheza Ukraine akarudi. Lakini pia tuna mchezaji mwingine ambaye sasa hivi yupo Singida, alikuwa KMC fullback ya kushoto, alienda kucheza Egypt msimu uliopita, kama utakuwa unamkumbuka, amecheza pia under 20 ya national team.
Yeah, namkumbuka.
Lakini pia tuna Habibu Sabri Kondo.
Kondo. Kondo.
Yes, Kondo yupo sasa hivi Sweden, nimefuatilia, amecheza, nadhani alikuwepo kwenye squad tena, alikuwa sabu mechi moja tu, lakini kwenye mechi nyingine hajajumuishwa hata kwenye kile kikosi cha wachezaji 18 kwenye mchezo. Kumekuwa pia kuna challenge, Michael, tuizungumzie hiyo kwamba wachezaji wengi wanaenda lakini wanarudi tena wanakuja kucheza ligi yetu na ni wachezaji wa umri mdogo, pengine tulikuwa tunategemea kesho yao itakuwa ni nzuri.
Yeah, of course kwenye hilo kuna kwenye maisha unajua ni kawaida. Kuna changamoto nyingi ambazo unaweza ukazikuta ukienda ugenini, sio? Lakini hizo changamoto unatakiwa kuzikabili. Utazikabili kwa namna gani? Uwe na mtu ambaye umeshamtengenezea mazingira ya kuzoea haya yote ambayo yanapitia kwenye football. Ukiwa na misingi bora ni rahisi pia kuweza kukabiliana na hali yoyote ambayo inatokea hata ukiwa sehemu nyingine tofauti. Ukijaribu kuangalia baadhi ya wachezaji ambao wana struggle kwenda nje wanarudi, mimi kwangu siwasemi vibaya kwa sababu kuna hali fulani ambayo huwa inatokea ukienda kucheza tofauti na sehemu ambayo labda umeizoea. Wakati mwingine kuna mchezaji ambaye anaweza akashindwa tu kuhandle hiyo situation. Anaona kwamba pengine haya mazingira haya sio mazingira ambayo mimi niko familia nayo. Lakini ukimtengeneza mchezaji kuanzia huku chini kwamba huyu utatoka kwenye mazingira haya utaenda kwenye mazingira haya, then baadaye utakuja kugrow na kufika level hii, inaweza kuwa rahisi kwa mchezaji huyo kuendo. Ukiachilia mbali nature ya mchezaji mwenye, nature ya mtu. Yaani kuna mtu, unajua kuna mtu ukimtoa hapo ukimpeleka hata kwa mfano mtu kazaliwa Dar hapa, hajawahi kwenda hata Mlandizi. Anakaa Sinza labda au anakaa Tabata, ukimtoa pale tu ukimpeleka sehemu nyingine anaona
Kuna kitu hakikimisi eneo hilo basi.
yani wako watu wa aina hiyo.
Yes.
Yani wapo kwamba mimi bwana kama ile home fever anasema kwamba mimi bwana mimi nataka nyumbani tu, mimi nikitoka
Lakini pia hatuwezi tukaamini kwamba wachezaji wote hao tuliowataja na wengine wengi, kina Adolf Mkendwa yule wa nanili wa Azam, Mtasingwa, sitaki kuamini kama wachezaji wote hao wana kesi moja tu ya kusema kwamba
Mtasingwa. Yeah, of course ndio maana nimekwambia inawezekana ikawa ni hiyo, lakini wakati mwingine pia inawezekana huko alipo kuna quality nyingine ambazo ni kubwa zaidi. Sasa commit quality zao ndo hapo unavyotengeneza mazingira ya kuwa na standard bora, yani tuwe na wachezaji ambao ni bora, wamewatengeneza na wamefika kwenye hiyo level, hata watakapoenda kushiriki huko na kushindana na watu wengine, wao wana meet kwenye hiyo level. Mimi nikijaribu kuzungumza na baadhi ya mawakala ambao wanawapeleka wachezaji nje ama wanawasimamia wachezaji ambao wanawapeleka nje, anakwambia pengine anaweza akaenda kwenye trial, anampeleka mchezaji wake, lakini akifika mchezaji akimwangalia yeye mwenyewe tu anaona mbona kama huyu kwangu mimi nilikuwa namuona yuko bora, lakini anakutana na wengine ambao bora zaidi kuliko wao, kuliko wa kwake ambao ameenda nao.
ni bora zaidi.
Yeye mwenyewe anakiri kwamba pengine hawa wapo mbali zaidi kuliko mimi sehemu ambayo nimefikia. Lakini kwenye hali ya kawaida ama kwenye hali ya uhalisia, mchezaji ambaye ametengenezewa mazingira mazuri anaweza akawa na wepesi wa kwenda kuadapt kitu bora pia huko ambako anakwenda. Kwa mfano kuna wachezaji wanatokaga hapa wanakwenda, kuna academy moja imeingia makubaliano na wale Celta Vigo, wanakuwa na wachezaji ambao wanaenda wanacheza, wanaweza kwenda hata kliniki hata wiki 3 au mwezi mmoja, wanarudi, wanaenda miezi mingapi wanarudi. Kwa hiyo ni kuna wakati pia wenyewe wa Ulaya wanajua kwamba huyu mchezaji anatakiwa kumfanya awe familia na situation za namna hii. Inawezekana kuna factor ambayo ipo hapo, lakini mimi kwangu nafikiri pia hata wakati mwingine ni qualities ambazo tunazitengeneza zinaweza zikamiti hicho ambacho unahitaji ukipata ukiwa umeenda Ulaya, umeenda sehemu nyingine nje hapa. Una hiyo quality ambayo mtu akikuangalia anasema kweli huyu ana deserve kucheza kwenye ligi yetu, kwa sababu kuna ligi zimeseti standard. Yaani kuna ligi ambayo inaamini kwamba wewe ili uje ucheze kwenye ligi yetu Uwe kweli ni mtu ambaye unatumika ipasavyo. Alienda kwa mfano Himid Mao kachelewa kutoka Tanzania kaenda Misri, sio? Lakini ameenda amecheza timu nyingi akiwa Misri. Ni kwa sababu alikuwa anaona kwamba huyu kila sisi tunapojaribu kumfix anaweza akafit na akatupa kitu ambacho ni bora. Kwa hiyo unaweza kusema kuna wakati mwingine pia hizo standard ambazo unaweza kuziset kweli zitaweza kutupa sisi ambao tumekuchukua kile ambacho unahitaji. Unasema kwa mfano Sabri ameenda Sweden. Wanaona kwamba huyu kweli anaweza akatuofa kile ambacho sisi tunakihitaji. Talanta sawa anayo, lakini alipitia mazingira ambayo yalikuwa bora kwenye level ambayo alikuwa anahitaji kuwa nayo. Inawezekana wao wakiangalia wanaona kuna vitu ambavyo wanamiss. Kwa hiyo utafanyaje? Rudi nenda labda kahangaike sehemu nyingine. Sio kwamba atashindwa kucheza mpira sehemu nyingine. Anaweza akashindwa kucheza timu A akaenda timu B na akaperform vizuri kabisa. Kwa sababu mbona alishindwa kucheza Ulaya? Wao pengine walikuwa wameset standard zao, wao pia mchezaji mwenyewe pengine alikuwa na hizo changamoto. Kwa hiyo kama utatengeneza mazingira ambayo atakuwa na misingi bora, inawezekana mchezaji akawa yuko na taarifa nyingi kwenye kichwa chake kuhusiana na mpira miguu, itakuwa rahisi yeye kuweza kuapply akiwa sehemu nyingine kuliko ukimchukua tu mchezaji from nowhere then ukamdump Ulaya utegemee kwamba atakupa kitu kizuri, inaweza ikawa Na wakati mwingine pia itategemeana na hiyo hali ambayo yeye mwenyewe yuko nayo.
Inaweza ikawa ni changamoto.
Mtu anaweza kwambia mbona Samatta alitoka tu hapa akaenda sijui wapi, ametoka Mbagala Market ameenda Simba afu Mazembe then ameenda. Haikuwa rahisi. Ndio maana unaona ni one pastor. Yani ni huyo tu amekuja. Baada hapo msubiri amekuja Msuva, lakini wengine ukimtaja mtu kama Novatus ametengenezwa Azam FC, ameenda biashara, amestruggle afu ndo ameenda. Lakini ashapata misingi. Lakini usiseme kwamba eti Samatta mchezaji ambaye alikuwa na bahati, sio bahati. Yeye mwenyewe kwanza, then mazingira yalikuwa yanamuonesha yeye afanye nini kwenye football.
Kwenye football.
Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa pia kuangalia hizo sababu zake. Lakini mimi naamini tukitengeneza kitu kilicho bora zaidi, kwamba hata ukienda kwenye soko ukaweka mchezaji wako na wengine, mwenyewe ukiangalia unasema huyu kwangu bado anafaa. Na kila mtu akimwangalia anasema huyu mchezaji, bila kumpa bila kutolea maelezo. Unajua kuna mchezaji unampeleka sehemu afu unatakiwa kujielezea tena. Mimi huyu mchezaji wangu anapiga cross huyu. Usijielezee sana.
Yeah, ni kweli.
Wewe mpeleke mchezaji kwa sababu si Aoneshe yeye mwenyewe kwamba mtu akiangalia anasema okay, touch nzuri, movement, awareness, ana taarifa nyingi kuhusiana na mpira wa miguu, nini ambacho anataka kufanya na vitu vingine.
Aoneshe.
Kwa hiyo ikiwa hivyo inakuwa rahisi pia mchezaji kusogea sehemu nyingine kubwa zaidi.
Sawa, tuzungumzie mashindano ya vijana ambayo yanafanyika nchini. Tunajua kuna mashindano ya under 20 lakini pia under 17. Mimi na imani binafsi yangu kwamba ili tuwaandae vijana vizuri lazima tuwe na mashindano ya kutosha ama mashindano ya muda mrefu. Unadhani hii formality ya kwamba tunakuwa na kipindi fulani tunaenda kucheza mashindano Chamazi, tukimaliza bingwa anachukua, tunasubiri tena msimu mwingine, yanaweza kaa yanatosha zaidi kuandaa vijana, ama still tunahitaji kuwa na ligi ambayo pengine kama senior team zinacheza Na wenyewe wacheze kwa huo mlolongo?
na wenyewe wacheze. Sasa shida ujue kwenye uhalisia ni kwamba kuziendesha hizo timu ndo issue. Kwa sababu kwa mfano kuna kipindi hapa nakumbuka ligi ilikuwa mamlaka ziliweka utaratibu kwamba labda wakati ule Ashanti labda anaenda kucheza Mbeya na Tanzania Prisons. Saa 8 itacheza Ashanti under 20, saa 10 atacheza senior. Sio? Ulikuwa ni utaratibu ambao unasema pengine kila mkoa watu wanazunguka, ligi inaenda ya under 20 inaenda sawa na senior league. Lakini changamoto ikaja kuwa moja kwamba timu hizi wakati mwingine nakwambia sisi hatuwezi ku accommodate kusafiri na vikosi viwili kwa wakati mmoja. Yaani safiri na timu kubwa afu ni safiri na timu ndogo nikacheze mechi mkoani afu nirudi tena au ninaunganisha mechi labda mkoani huko nakuta nacheza Mwanza, nacheza Dodoma, nitaenda kucheza Singida. Labda wiki mbili sipo mjini. Nawezaje kuhimili kuwatunza hao wote hao kwenye kipindi hiki ambacho nipo nje ya sehemu ambayo ni asili tunavokaa. Kwa hiyo ikawa changamoto na wadhamini wakawa hawapo. Kwa hiyo ikawa ngumu kuweza kulifanya hilo jambo kwa usahihi wake. Kwa hiyo kilichofanyika angalau akapunguza. Kwa mfano kwenye under 20 misimu kama sio miwili mitatu hii timu zinagawanywa kwenye makundi mawili. Tutakuwa na kundi la kwanza kwenye zile 16 8, tutakuwa na 8 huku. Labda nyinyi mtaambiwa nyinyi kwa ukanda wenu mtacheza labda kuanzia Dodoma kwenda kaskazini huko. Kutokea hapo mtacheza kuanzia hapo labda Timu za Dar, itakuwa za Mbeya, Dodoma wenyewe, labda Namungo, mtakuwa kwenye kundi lenu. Ndio utaratibu ambao unachezwa kwa sasa. Itapunguza safari kwa sababu kutoka kwenye safari 15, ikiwa hivyo timu inasafiri under 20 inasafiri mara 7 kwenda kwenye uwanja wa ugenini, ambao angalau unaweza kusema mimi naweza nikapambana nika afford.
Nika afford.
Kwa hiyo ukisema kwamba nisafiri mara 15 alafu nirudi nyumbani tena mara 15 na mechi 60 ambazo natakiwa kutumia pesa hizi, timu zetu hali yake ya uchumi kuna wakati zinalalamika, alafu wewe unaweka tena mashindano mengine ambayo utasababisha tumie pesa nyingi na kuwa changamoto. Ndio maana unaona imeshuka mpaka kwenye under 17. Under 17 wanachokifanya ni kwamba mashindano yanachezwa Dar es Salaam. Timu ya mkoani ambayo inaweza kuafford ndo wanakuja wanacheza. Na mechi inakuwa kwenye kituo kimoja. Kwa mfano msimu huu ligi ya under 17 inachezwa Kigamboni kwenye uwanja wa TFF Center. Nafikiri mechi mbili kama sio ngapi, chache tu, hata tano hazifiki, zinachezwa Mnyanjani Tanga. Na tutacheza Coast, kuna TDS wale nao wanacheza pia mashindano. Kwa hiyo unaweza kuona wamejaribu kurahisisha kwa sababu ya mazingira. Yaani nature ndio inafanya mambo yasitokee. Lakini kama ingekuwa labda kuna uwekezaji mwingine wa tofauti ambao ungeweza ku facilitate haya mambo yatokee, kwamba sisi timu kubwa ikisafiri na ndogo isafiri, it's okay, tutacheza tutarudi. Kungekuwa na hiyo room ambayo wewe labda unasema inaweza ikatokea. Lakini inashindikana kwa sababu hiyo ya kwanza. Sababu ya pili, wakati mwingine nature za viwanja ambapo sisi tunacheza. Kwa mfano, katika hali ya kawaida, Sokoine pale, kipindi cha mvua, saa 8 wacheze under 20.
Alafu baadaye ichezwe senior team.
Saa 10 wacheze senior team. Ule uwanja unakuwaje?
Mtaani atasema hapa kama walipita ng'ombe ndio imekuja kucheza mechi.
Yaani uwanja unakuwa ushaharibika. Bora tuje tukanyage sisi tu dakika 90 umeisha.
Yeah.
Kwa hiyo uwanja pia unaweza kusema uwanja kweli utachezwa mechi mbili alafu bila kupumzika hatuwezi kufanikiwa. Kwa lazima tu labda wengine wacheze leo, wengine wacheze kesho. Which sisi tukimaliza mechi itabidi tuondoke. Kwa hiyo huwezi kusema sisi tuje hapa kwa ajili ya kucheza mechi ya kusubiria au kucheza mechi ya mapema.
Tuwasubiri.
Kwa hiyo kuna hiyo vitu viwili, cost za ku afford, lakini pia nature, viwanja, mazingira yetu, vile viwanja vyenyewe kama shamba la vitunguu, ukikanyaga umekanyaga umeacha mguu pale, alafu acheze saa 8 mwingine acheze, itakuwa sio rahisi.
Sa Michael, kuna kitu kimoja natamani tuzungumze pia hapa. Unajua wengi tumekuwa tunaangalia upande mmoja sana kwenye masuala ya vijana wengi kutokutoka kwenda kucheza nje, lakini pia vijana kutokufanya vizuri na nini na nini. Nimefanikiwa pia kuishi na hawa vijana ambao wanacheza mpira kwa level pia ndogo mi nilicheza mpira, lakini nimegundua pia hawa vijana wana attitude ambayo sio nzuri. Yani asilimia kubwa ya vijana, najua utanielewa kwenye hili. Vijana wengi ni wabishi, hawapendi kusikiliza, lakini pia miluzi mingi, huyu akimwambia hiki anaenda, huyu hivyo, huyu atamdanganya hiki
Mchezaji anakuja ana mawakala wanne.
Wanne, yani
Mmoja anampa nauli, mwingine anamnunulia viatu, mwingine anamnunulia socks.
Yes, hiyo sasa niambie kama Yes, kama mwalimu hiyo, na vijana wengi mimi na mifano mingi unakuta wana uwezo mkubwa sana, lakini kitu pekee ambacho kinachowafanya wasifanikiwe kwa namna moja ama nyingine ni ile yeye kujiona kwamba anajua.
Na kila mtu anamwambia anajua mpira.
Yaani mtaani mechi ikiwa inachezwa ndondo, akiambiwa tu bwana wewe noma, wewe noma, mechi kisha akipewa viatu, kesho akija anachelewa mazoezini, utamwambia nini? Hiyo mnadili nao vipi walimu? Na hasa kwa eneo ambalo Michael unafanya kazi na watoto wadogo under 17 ambao ni age ile tunaita foolish age.
Umri huo umri mgumu sana huo. Yaani ni umri ambao mchezaji anaweza akafika uwanjani afu akawa yupo kwenye mudi nzuri ya kucheza. Wewe unataka umtumie. Kwa hiyo unakuta si kwamba yeye atajisikia kukupa ya kile ambacho anaweza kukupa atakupa. Siku ajisikia anafika na, kwa sababu ndio umri wao, unajua umri wa miaka hiyo ni umri hasa kwa sasa, unajua dunia imekuwa na vitu vingi. Tayari huyu anajua mitandao yote ya kijamii. Anajua vitu vyote ambavyo vinaendelea duniani. Ana smartphone yake, hujui anaangalia nini ukishaachana naye. Yeye ataangalia anavyovijua yeye. Na bado kuna company ambazo yuko nazo nyuma, ambazo wakati mwingine pia zinawaharibu wachezaji.
Yuko nazo nyuma, yes.
Na kwenye football ili ufanikiwe, Unajua mpira wa miguu wakati mwingine unaweza ukauangalia tu kwamba bwana sijui mfumo ule bwana, mfumo ule haufai ule sijui nini, lakini ili huo mfumo ukamilike kuna vitu ambavyo vinatakiwa kukaa sawa huku nyuma, ikiwa ni pamoja na swala la psychology ya huyo mchezaji ambao unataka wewe akupe huo mfumo mzuri kwenye masuala ya technique pamoja na fiziki, ili akupe hiyo formation nzuri. Sasa hapa sehemu ambayo ni ngumu zaidi ni hiyo kwenye psychology. Kwa sababu kwenye technique unaweza kumfundisha sawa, atanata, atatuliza mpira, atapiga pasi na vitu vingine. Physique utamtengenezea fitness, kwamba utamtengenezea drill ambazo anaweza akafanya hivyo, sio akapata hiyo endurance na vitu vingine, nguvu na vitu vingine. Lakini kwenye swala la kiakili hapo sasa ndipo ambapo kuna changamoto. Kwa sababu mchezaji akisha anza kucheza labda akasogea sogea kidogo, akawa amepata hiyo room ya kucheza kwenye eneo lake, akaanza kupewa jina la Messi, akaanza kuitwa Pacome, anaanza kuitwa Chama, anaona mimi tayari nishamaliza, mimi mpira naujua. Akija kwenye timu sisi tunataka tucheze tofauti na yeye anavyowaza, kwa sababu mpira sisi tunataka kucheza hapo, labda falsafa zinatofautiana na huko anakotokea. Sisi tunataka labda touch, tumekwambia maximum touch 3. Yeye akija kwa sababu ni Pacome wake aliyotoka nao huko,
Anataka kukusanya kijiji.
Nao anataka kijiji kizima aondoke nacho. Utamwambia mara ya kwanza, ya pili, ataona ticha bwana yule anazingua bwana. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo tayari mchezaji ashaharibika. Kwa hiyo kuna ile hali ambayo wachezaji wanatakiwa kuwa nao makini. Uzuri ni kwamba unavyokuwa mwalimu wa mpira wa miguu, unasema mwalimu wa mpira wa miguu ni kama baba. Yaani unatakiwa kuishi na mchezaji kama baba kwa mtoto wake. Unatakiwa kujua pia leo labda yupo kwenye mudi gani na kwa nini hayupo kwenye mudi nzuri. Ndio maana hata wakati mwingine tukiwa mazoezini, kabla mjaanza mazoezi unauliza generally kwamba kuna mtu ana changamoto yoyote labda ya nyumbani ama changamoto yoyote. Kama mtu ana changamoto atakwambia, ili hata kile ambacho nataka kukifanya labda unaweza kumwambia wewe fanya hivi, au wengine nitadili nao kwenye njia ambayo mimi naona wanaweza kutusikiliza tukasikilizana.
Wanaweza kusikiliza.
Kwa hiyo ambao una changamoto kidogo tutakuweka pale, utafanya mazoezi lakini kwa njia tofauti ili usiharibu na hao wengine ambao wako hapo.
Ambo.
Kwa hiyo mwalimu pia unatakiwa pia kujua kucontrol hizo emotion za wachezaji na emotion zako binafsi.
Hizo emotion za wachezaji binafsi, kwa sababu pia wewe mwenyewe una changamoto Michael, muda mwingine.
Kwa sababu unaweza kutoka nyumbani mwalimu na kisununu, familia imeyumba. Unafika uwanjani kisununu chote unamwagia wachezaji.
Yes, hiyo inakuwa
Sasa unaona hivyo. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa kuendo hizo situation hasa za wachezaji vijana.
hizo situation. Michael, unaamini kwamba pia mwalimu ambaye hana hiyo sense ambayo umesema wewe kujua changamoto za wachezaji, kukaa naye, kumuelewa vizuri mchezaji. Sasa unakuta kuna mwalimu mwingine anafundisha vijana lakini nature yake tu pia kwa sababu yeye ni binadamu pia anakuwa hana hiyo. Hiyo pengine inaweza ikawa ni sababu ya huyu mchezaji kuto kufanya vizuri na kudidimia pengine kwa namna moja ama nyingine.
Inawezekana kwa sababu unajua mchezaji wa mpira miguu kama mtoto. Yaani kama mtoto kabisa, yani hata akiwa senior. Mimi nimepata experience ya kuwa kwenye timu ambayo ina hizo level zote. Under 17, under 20 na hata senior. Tena ya Premier League. Sio tu timu ambayo ni labda ya level ya kati, timu ya Premier League. Ingawa timu ina struggle, kitabaki. Au unasemaje?
Mimi sitaki kutia neno kwa sababu sioni kama itabaki.
Hauwezi kufika mbali wewe, unataka timu ishuke daraja. Ile ipo. Shaona bwana.
Inaweza ikaharibu ugali.
Itakuwepo. Ya, kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kwenye hilo wachezaji wote, yani wachezaji wote unatakiwa kuwa treat ukiwa unaamini kwamba kuna muda nao pia wanakuwa ni kama kuna demand zao ambazo wako nazo. Wakati ukiwa unasoma coaching, kuadapt ni kitu tofauti unajua, kwa sababu nafundishwa kwamba kuna tabia, yani unatakiwa kujua tabia za mtoto. Kwa mfano mtoto labda kuanzia miaka 4 hiyo 5 mpaka 9 anakuwa na tabia zipi. Unatakiwa kujua kwamba watoto wa tabia wa kipindi hiki anakuwa na tabia labda kitu kikitokea atakuwa analia, sijui atafanyaje, ananuna, hivyo unatakiwa kujua. Akiwa na miaka fulani atakuwa anataka kitu kimuelekeze naye afanye, aongeze cha kwake, unajua. Yaani kuna muda naye unamfundisha hivi, Kwa sababu ya umri, ndio tabia ya umri huo. Naye atataka akuongezee kwamba wewe umemfundishia lakini anakuambia bado mwalimu, mimi kuna kitu nataka nikupe hapa.
Mm. No, yes. Mm.
Ndio hiyo hiyo level inakuja pia hata kwenye senior team wakati mwingine. Kwa hiyo kuna mchezaji unaweza kumuona ukamwambia bwana hapa fanya hivi.
Mm.
Yeye akwambia ngoja kwanza nafanya hivi afu nafanya na hivi kingine. Kwa mwalimu ukiwa mtu wa kupanic tu kwamba unatakiwa kuwa calm, kwa sababu kuna muda unatakiwa uruhusu labda skills binafsi zifanye kazi, sio kwamba nimesema mwisho kugusa mpira mara mbili, lakini kuna mchezaji kaangalia mazingira kaona hapa nikigusa mara mbili mpira hatunao.
Mm. Mm.
Kwa hata atatumia skills zake binafsi, ataondoka na muda wote mtashangilia akifunga.
Mm.
Au utasahau kama ulimwambia adili na touch mbili.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kuendo hizo situation ambazo unaizungumzia kwamba pengine wachezaji wengine wanashindwa kucheza mpira kwa sababu ya attitude za mwalimu na emotion, mwalimu ambaye anashindwa kuzicontrol, ni kweli. Kuna wachezaji ambao wanashindwa kucheza kwa sababu hizo, kwamba mwalimu ananitreat vibaya kila siku, kwa nini kila siku ananitreat vibaya?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye pia akiwa na moyo mwepesi anaona bwana, mimi mpira wenyewe siutaki tena, kwa sababu mwalimu kila nikienda inawezekana nikakosea kidogo, sababu mtu ana tabia ya kujilinganisha na mwenzake.
Siutaki tena. Mm.
Inawezekana mimi nikapiga pasi nikakosea, wewe ukaja ukapiga pasi ukakosea.
Mm. Mm.
Nitakavyoambiwa mimi na utakavyoambiwa wewe, tunaambiwa kwenye toni tofauti.
Mm.
Yaani kwa nini ameniambia yule kwenye toni hii, mimi ananiambia kwenye toni hii?
Tofauti, yeah.
Mbona kama mimi ananifokea mwalimu anipendi na nini?
Mm.
Kwa hiyo mwalimu anatakiwa ucontrol hizo emotion zako na jinsi ambavyo unajua kwamba okay, kumbe natakiwa kumwambia hivi na hivi na hivi ili twende sawa, kwa sababu mwisho wa siku chochote ambacho utakifundisha mtu anaenda kukifanyia kazi sio wewe tena, ni yeye.
Mm. Emotion. Mm. Mm.
Kwa hiyo akiwa sawa kwenye kuelewa idea yako na wewe ambacho yeye ambacho anatakiwa kufanya, inakuwa rahisi kufanya kazi.
Mm. Mm.
Lakini kama idea zako unataka zifanye kazi afu anaenda kuzifanyia idea zako kazi hawapo vizuri, utakuwa unafeli kila sehemu.
Mm. Mm. Sawa, Michael, na imani tuna mengi sana kuzungumzia kwenye soka la vijana, na nataka tuhame hapo sasa. Tuje tuzungumzie national team, timu yetu ya taifa, Tanzania Taifa Stars. Ulizungumza hapo kuhusiana na coach Kim Poulsen. Tunajua kuna alikuwepo kwa muda mrefu na uwepo wake ulitusaidia pia hasa kwenye soka la vijana kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa alikuwa anaamini zaidi vijana, na pengine leo tunawaona kina Dickson Job, kina Kibwana Shomari, wamekuwa na uwezo mkubwa, kina Kevin Nashon wamekuwa na uwezo mkubwa na pengine wanaisaidia sana national team. Hiyo kongole kwake. Tunaelekea kwenye Taifa Stars. I mean, tunaelekea kwenye AFCON 2027. Ni michuano ambayo tunahitaji kuweza kuandika historia nyingine chini ya coach Miguel Gamondi. Unakiona kikosi cha Taifa Stars kwa wachezaji ambao tuko nao sasa hivi, vijana lakini pia na senior, tukija kufanya maajabu ama tukija kuandika historia nyingine ndani ya ardhi ya Tanzania tukiwa tuna host hiyo michuano pia?
Yaani kufika wapi? Kwa sababu sisi mafanikio ambayo tumefika makubwa ni hatua ya 16 bora.
Sasa 16.
Maana tunatakiwa kuibiti hiyo 16 bora kwenda juu zaidi, robo finali na kuendelea.
Kuibiti hiyo 16 bora ili tuweze kuandika historia. Robo. Robo na kuendelea. Mm.
Inawezekana ikawa ni ngumu kwa upande mmoja, lakini pia inawezekana ikawa rahisi kwa upande mwingine.
Mm. Mm.
Ngumu kwa sababu kile ambacho kilitokea kwenye AFCON iliyopita ya sisi kufika hatua ya 16 bora, siwezi kusema kwamba timu haikupambana, ilipambana, na kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kwenye timu jinsi ambavyo ilikuwa inacheza, hasa kwenye jinsi ambavyo organization ya timu ndani ya uwanja ilikuwa inafanyika, ukiachilia mbali huko nje, lakini kiufundi timu ilikuwa inaonekana inatoa balance nzuri kwenye hasa hasa kwenye eneo la kuzuia.
Mm.
Nafikiri tulikuwa na nyakati nzuri kiasi ambacho ilikuwa ngumu kwa wapinzani pia kutuona kama sisi wanatumudu, anaweza akatufunga zaidi.
Mm.
Lakini deni ambalo linakuja ni kwamba 2027 tutaingia kwenye fainali za AFCON tukiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Unajua kuna wakati pressure tu inakuwa inakuja.
Mm.
Yaani kuna pressure ambayo automatically huwa inakuja ukiwa mwenyeji.
Mm.
Unaona Morocco alipopata tabu kwenye AFCON.
Mm.
Yaani kuna pressure ile ambayo Mnaipata kwa sababu nyinyi si wenyeji, kila mtu anatamani nyinyi mfanye vizuri.
Mm.
Kwa kuna ile pressure ambayo mnaipata.
Hiyo wazungu wanaita fear to lose, yani kwamba unaogopa ukikosea itakuwaje.
Naogopa kupoteza, yani nikikosea hapa itakuwaje? Iliwakuta pia hiyo Ivory Coast wakati wanaandaa fainali zao zile, kwa sababu wameanza mwanzo, wameshinda mechi ya kwanza dhidi ya Equatorial Guinea wale, kama nakumbuka vizuri, 4 sio wameshinda. Alafu baadaye wakasago wakapata sare, wakafungwa na pointi 4 kwenye hatua makundi, wakafukuza kocha. Umeona hiyo pressure inavyokuwa kwamba haiwezekani si wenyeji alafu tumekuwaje na pointi 4, wakamfukuza kocha. Mungu akawa upande wao, amekuja Mesfai akaendelea nao, akawapa ubingwa.
Akawapa ubingwa.
Lakini unaona hiyo pressure ambayo alikuwa nayo, lakini waliweza angalau kuhandle kwa namna moja ama nyingine. Kuna namna ambao walishindwa kuvumilia kuwa na kocha yule ambaye alikuwa naye, wakamfukuza, akaja kocha mwingine Mesfai. Upande mwingine Mesfai alifika akaichukua timu akaenda nao. Morocco tumeona alichokifanya. Unaona jinsi ambavyo kila mechi walikuwa wanacheza, kuna mechi unaona kabisa wapinzani wameng'ata meno, nyinyi si wenyeji, sio taka tuwaoneshe. Sasa unatakiwa kuwa na uwezo wa kuhimili hiyo pressure. Tanzania kwa mwendelezo wake na kwa kile ambacho kinaonekana, sisi tukiwa nyumbani tunacheza vibaya sana. Sehemu pekee ambayo tulionesha utofauti ni kwenye CHAN. Ndio tucheza vizuri angalau tukafika hatua ile tufikie ya robo finali, tukatolewa na Morocco.
Robo final.
Lakini kwenye timu ya taifa, iwe ni mechi za kufuzu kombe la dunia ama kufuzu AFCON, sisi kufuzu AFCON mara zote ugenini tumecheza vizuri kuliko tulivyocheza nyumbani.
Kuliko nyumbani.
2019 tukawa tunafuzu kwenda Misri, 2023 tukawa tunafuzu kwenda Ivory Coast.
Misri. Tatu. Ivory Coast.
Hata hii ya kwenda Morocco ugenini tulikuwa tunacheza vizuri, afu tukirudi nyumbani tuko vibaya.
Morocco.
Kuna muda tulimfunga Uganda kwao, akaja akatufunga hapa 1-0.
Akatufunga hapa 1-2.
Tena kwenye mechi ambayo sisi tunahitaji sana hiyo.
Na tulifungwa goli la kizembe sana.
Umeona hiyo pressure? Yani sisi tunakutana na pressure sana tukiwa kwenye uwanja nyumbani. Sasa hizo finali za AFCON pressure itakuwa kubwa kwa sababu ya mafanikio ambayo tuliona kwamba tumeyapata 2025.
Tuliona tunaweza sasa hiyo pressure, Michael, tunaigeuza vipi pengine kuwa motivation kwa wachezaji? Kwa sababu unajua wanasema kwamba kwenye kila changamoto kuna fursa, eh? Tushagundua hiyo changamoto na uzuri, pengine sisi tunaweza tukawa tunaizungumzia kwa namna hiyo, lakini tunajua benchi la ufundi, uongozi wa national team una mamlaka ya kuhakikisha wanatengeneza atmosphere nzuri ili wachezaji pia nao wajue na gundua. Unajua kwamba hata mashabiki wenyewe pia wanaitengeneza hiyo pressure. Wataanza kuzungumza kwamba ni tupo nyumbani, hatutegemei Stars iweze kufanya vibaya.
Tanzania. Tupo nyumbani. Yani hiyo pressure sasa kwenye kuihandle ndani ya uwanja inaweza kuwa handled na sana sana technical staff, walimu ambao watakuwepo. Nafikiri kwa sasa bado tunasema Miguel Gamondi ambaye ni head coach wa national team. Nafikiri moja kati ya vitu ambavyo anatazamiwa zaidi kuvifanya kwa uzuri ni AFCON 2027. Yeye kama mwalimu kwenye bench atawezaje kuhandle hizo situation? Kuhandle kwa kuwa na call up nzuri kwenye national team, angalau yeye hajapata pressure sana, ujue tangu amejiunga na team. Call up nyingi ambazo anazifanya apate ile negative feedback. Unajua timu za taifa nyingi zinavyoitwa, unajua misumari ambayo inapigwa. Yaani hata wale England wenyewe wanaita kikosi, lakini bado kuna watu wanakuambia huyu mbona hajaitwa kaitwa huyu. Kwa hiyo timu nyingi za taifa, lakini yeye angalau amejaribu kuhandle hilo kuanzia kwenye call up hizi ambazo amezifanya.
Tumeziona recently, yeah.
Sasa kuelekea kwenye hizo finali za kombe la mataifa Afrika, atatakiwa kwanza hilo aliendo la kwanza. Akisha liendo hilo, manake imani kwa mashabiki itakuwa imekaa pale kwamba huyu kocha kwa wale waliowaita tunaweza tukawa na nyakati nzuri kwenye finali za AFCON. Kitakachobakia sasa ni approach kwenye hizo mechi, kama mwalimu atafanya approach za namna gani? Approach ambazo kila mtu akiangalia anasema hapa tulitakiwa kucheza hivi hivi. Japo ni ngumu. Yaani kwenye mpira hiyo ni ngumu kwa sababu akili za mwalimu na akili za mashabiki unajua ni tofauti. Kuna mechi mwalimu anasema mimi leo nitacheza Kwa kuzuia afu nivizie kwenye counter, lakini mtu atakwambia ile mechi tumecheza vile, lakini mwalimu alikuwa anaona strength ya timu na weakness ya kwake na wapinzani, akaona hii ndio itafaa, lakini shabiki atakuwa na njia tofauti. Kwa hiyo kwenye kuendo ile nafikiri kwanza technical staff kwanza kwenye call up ambapo itafanyika kwa wakati huo, haijalishi tutamuita nani kutokana na form na daraja ambalo watu walikuwa wamejitengenezea kufikia hiyo call up ya mwisho 2027. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nafikiri ni eneo sasa la wachezaji wenyewe kuona kwamba kile ambacho tulikipata lastly tunawezaje kukimaximize ili tupate kilicho bora zaidi tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani.
Kilicho bora zaidi tukiwa nyumbani.
Kwa hapo ndo maeneo mawili ambayo hiyo fursa natakiwa kuitumia katika eneo la kiufundi na kimbinu kiwanjani. Huko nje tunatakiwa kutengeneza mazingira ya kutokuwa na changamoto yoyote kwenye masuala ya logistics zozote ambazo zinahusiana na timu
Nje ya uwanja sasa.
nje ambako sio kiufundi wala sio kimbinu. Huko sasa tuwe na mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kabisa kwenye kukulia kila kitu ambacho itakuwa inatakiwa, ili kama wachezaji tutataka kuwadai, tuwadai tukiwa hakuna kitu ambacho huko nje kimeshindwa kufanyika.
Tuwadai ndani ya uwanja. Kimeshindwa kufanyika. Yes, hapo tunazungumzia issue za posho zao, lakini pia mazingira yao kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kiko sawa. Isije ikatokea kama vile unakumbuka ile imetokea ile ya ukaenda Morocco, mara sijui wachezaji wamegoma sijui nini na nini, ikatokea ikaeka tena pale, inakuwa sio nzuri.
Yes.
Inawezekana pressure ikawa kubwa zaidi, kwa sababu sisi pia kuhimili pressure sio wazuri.
Ikawa kubwa zaidi.
Tofauti na mataifa mawili ambayo nimekutajia, sisi kwenye kuhimili pressure, yaani sisi tunaanza kuingiza hapo hapo kwanza Simba na Yanga. Hapo hapo mtu umeona ingekuwa huyu ametoka Simba, yaani hapo hapo angetoka Yanga, hapo hapo inaingia.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo kuhimili hizo pressure sisi kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira ili angalau kupunguza hiyo, inaweza ikawa jambo zuri.
Sawa, Michael, naona muda wetu umetutupa mkono. Tumebakiwa na dakika kama 3 hivi. Hapa nataka tu unijibu majibu tu ya haraka haraka ambayo hayahitaji maelezo.
Ngumu hiyo.
Sawa. Nataka uniambie kwa sasa kocha yupi mzawa ambaye unamuona ni kocha bora kwa sasa hivi?
Mmoja.
Mmoja tu.
Mmoja sasa utakuwa unanionea.
Kwa nini?
Unajua utakunipigisha shoti.
Kocha
Yaani mseme mmoja hapo wengine.
huyo ni basi okay, sawa basi nigeuze swali.
Hapo wengine unajua ni wanangu. Mimi unajua ni kocha. Kwa hiyo na makocha wengi wanangu.
Naelewa na ndo maana nimekuuliza hili swali. Nia yangu sio kukupigisha shoti.
Hiyo shoti. Wewe utakunipigisha shoti.
Okay, basi tufanye hivi. Nitajie makocha watatu wazawa bora ambao wewe unawaangalia kama walimu ambao unajifunza pia kutoka kwao.
Wa kwanza Hamadi Ali. Na uzuri nishamwambia.
JKT.
Hamadi Ali. Kwa sababu ni moja kati ya walimu ambao umesema nisijielezee. Hamadi Ali wa kwanza. Maelezo bora asiwepo. Wa pili Amani Josia. Yuko Dodoma Jiji pale.
Ndio.
Yeah. Yule pia ni mwalimu ambaye mimi anachokifanya kinanivutia. Na staili ambayo pia anafundishia na timu inavyocheza hivyo. Watatu naweka wawili hapo.
Kwenye hiyo namba 3.
Kocha Mohamed Sultan, Coach Momo na Imani Mwalu. Kwa sababu ni walimu wawili ambao wana falsafa zinatofautiana kidogo. Mmoja yuko direct sana kwa maana ya Mwalu, lakini Momo ni kocha ambaye anapenda process. Yaani tuanze kama ni build up ionekane, kama ni nini ionekane. Yao wawili. Kwa hawa na angalia kama watu ambao wana kwangu mimi kwa sasa. Au
Sawa. Mchezaji mzawa ambaye ni bora. Najua sasa hapa hamna shoti. Ama pengine wewe ni wakala labda ambaye unahisi usipotaja mchezaji mmoja.
nimtaje mchezaji wangu.
Na ukimtaja tutajua.
Hapo anambia wewe kwa mimi sio bora. Hapo Feisal Salum. Feisal ni best kwa wachezaji wa sio wazawa tu, mchezaji bora kwenye ligi ya Tanzania.
Feisal Salum. Hivi sasa. Feisal Salum.
Feisal Salum.
Sawa. Kocha wa kigeni?
Kocha wa kigeni Mwalin.
Mwalin. Sawa, mimi najua kwa nini umemtaja.
Kwa nini?
Nitakwambia off camera. Sawa.
Mimi nakwambia kocha wa kigeni kwa sasa Mwalin.
Mwalin.
Alikuwa Fadlu. Fadlu yule alikuwa kocha sana, lakini kwa sasa hivi Mwalin ni yule kocha sana.
Sawa, najua umefanya kazi pia na wachezaji vijana. Ni mchezaji gani kijana ambaye ukimwangalia hivi unaona ana potential sana kesho, yani kwa maana kwamba kesho yake ni nzuri sana? Mchezaji kijana ambaye pengine unadhani anaweza akaja kuwa ni mchezaji bora, tunazungumzia kina Samatta, Msuva na Novatus wengine wa kesho.
Wachezaji wepi ambao wako kwenye timu gani?
Kwenye yote tu, iwe ni ligi kuu, yani mchezaji yoyote ule ambaye
Mchezaji kijana kwa maana gani? Ambao wanacheza under 20 au
ambao wanacheza under 20 timu za vijana.
ambao mimi nimewaona? Wachezaji vijana. Kuna mchezaji mmoja yuko KMC under 20 pale anaitwa Baraja. Kiungo mmoja anatumia mguu wa kushoto. Kwangu naona baada ya muda anaweza kawa mchezaji mzuri. Na kuna mchezaji mmoja anaitwa Emmanuel nani sijui jina lake la pili, center back anatumia mguu wa kushoto naye. Nafikiri kama ataendelea vile anaweza akawa mchezaji mzuri. Lakini JKT pia ana mchezaji mmoja anacheza winga yule, anacheza mpaka senior team. Jina lake limetoka kidogo, lakini kuna mechi za senior team pia anacheza. Anacheza winga. Kuna mechi, hata mechi ya Simba alicheza ile mechi dakika kadhaa alipata upande wa pembeni. Naye ni mchezaji ambaye nafikiri pia atafika mbali. Mwingine Ashraf Kibeku hivi ni senior yule?
Ni senior yule, ni senior player yule. Yule achana naye.
Hapana, yule anacheza under 20 yule.
Sasa
Au kwa sababu tushamuona sana huko.
huyu tushamuona sana, achana naye.
Lakini bado yule ni
Kibeku mimi namuona kama ashakuwa senior kwa sababu amepata nafasi pia na of course tayari tumeshamuona.
ashakuwa senior. Ashakuwa senior. Simba pia wana striker mmoja atoka Mbeya yule. Anaitwa Crispin Seka, na yani umbo lake ukiangalia na pale juu operation zake anavyofanya, inawezekana pia akawa na kitu ya.
Ana kesho nzuri. Sawa, swali moja la bonus. Kwa nini makocha wazawa hawapati nafasi ya kufundisha nje ya nchi?
Kufundisha nje ya nchi. Inawezekana wao pia wakawa wanaona hapa ni pazuri kuliko huko.
Kuliko huko. Okay.
Inawezekana malisho anapata hapa, akipata kazi hapa na kienda kwa mfano hizi nchi za hapa jirani, inawezekana akawa anapata hela nyingi hapa kuliko akienda huko. Kwa hiyo kwenye maslahi inawezekana hapa tuko vizuri.
Kwa hiyo kwenye maslahi pengine
Yeah, ligi ya Tanzania unaweza ukawa championship ya ligi ya Tanzania ukapata hela ambayo ligi kuu ya maeneo ya jirani hapa usipate.
nchi jirani.
Ukitaka kuliona hilo, umeona juzi alikuwa anaongea Otieno. Yaani alikuwa anakiri kwamba huku Tanzania ni sehemu nyingine tofauti sana. Inawezekana akanafundisha sasa hivi ligi ya Kenya apata timu Posta, lakini anakuambia huku alikuwa Tanzania Prisons, lakini anasifia kuhusiana na mazingira, payment na vitu vyote ambavyo vinafanyika kwenye mpira wa Tanzania, lakini alikuwa Tanzania Prisons. Hakuwa labda kwenye top team au kwamba ukasema hii timu bwana hii imewekeza sana. Tanzania Prisons ni timu ya taasisi. Mambo mengi atakuwa anaenda protocol, lakini unaona ametaja hiyo kwamba huku mambo mazuri kuliko huko ambako unaweza ukaenda. Kwa hiyo unaweza kutoka hapo ukaenda kufundisha ligi ya Burundi labda. Ukakuta unachokipata kule na ukiwa huku unafundisha championship, bora ukae hapo.
Bora ukayo. Sawa, nikushukuru sana my brother Michael. Mambo ni mengi eh. Umeona kwamba muda ni mdogo eh?
Muda niko
Muda ni mdogo sana Michael.
kweli.
Nilikwambia na hapo vitu vingi sana hatujazungumza. Yaani natamani na imani tutapata muda. Tutapata muda wa kuzungumza.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Leo tumejitahidi tu kugusia kidogo kwenye soka la vijana na national team, lakini pia nitatamani siku moja tuje tuzidiscuss hizi klabu zetu za ligi kuu, Leo nilitamani pia tupate nafasi ya kuulizana kuna timu itashuka ama
Ile timu hiyo unaifikiria haishuki. Yaani kwa hiyo timu hiyo timu itoe.
Nitoe hiyo.
Hiyo itoe. Tafuta nyingine mbili, alafu ile ipandishe pale kwenye 14.
Saa Kwenye 14. Saa zungumza kitu cha mwisho ambacho ulisema bwana, leo nikienda kupiga story na Seti nitatamani nizungumze kitu fulani. Chochote tu ambacho ulikuwa unatamani pia uweze kuzungumza.
Kitu chochote kwenye kuhusu mpira si.
Chochote tu. Unaweza ukaongea hata na vijana wako, kwa sababu najua vijana watapata nafasi ya kukuangalia.
Kwangu mimi na kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba mpira wa Tanzania unapiga hatua, japo kuna nyakati ambazo hatua zinaenda mbele afu zina stuck. Lakini kwa sasa tulipofikia inawezekana ikawa ni sehemu ambayo wengi wakawa wanatuangalia kama kioo cha kujifunza kwamba kwa nini hao wamefanikiwa kufika hapa. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba hii nafasi ambayo tuko nayo haidondoki. Haidondoki kwa sababu tunajua kuna ligi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri siku za nyuma, lakini sasa hivi hazipo. Sio kwamba walipenda. Yaani leo ukitaja ligi ya DRC hamna mtu mwenye interest nayo. Zambia Premier League hamna mtu mwenye interest nayo, kwa sababu kuna vitu tayari washazingua. Lakini ilikuwa inafanya vizuri. Yaani ukikuwa ukitaja Zambia Premier League unajua mtu anatamani kwenda, si. The same kwa Burundi, Rwanda, inawezekana nao pia wanajaribu kurudi tena kwenye hayo ambayo anatamani kufanya. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo natakiwa kuendelea kuboresha kwenye hiki ambacho tuko nacho kwa sasa, kwenda mbali zaidi kuliko ambavyo tunaweza tukarudi tena nyuma alafu tukakuta tunavyotaka kurudi kuna watu tayari wameshaweka nguvu hapo na sisi tukapata tabu kwenye kurudi kwenye makali. Kwa nafikiri kwenye hilo ni jambo zuri. Lakini jambo lingine kwa Tanzania, kitu ambacho natamani kusema, sisi tuna bahati ya kuwa na sehemu nyingi za kuzungumzia mpira kuliko maeneo mengi Afrika. Ukitaka kuthibitisha hilo waulize makocha au wachezaji ambao wanatoka nje ya hapa. Alafu waambie akiwa anacheza mechi inakuwaje. Yaani hata vibe ya mashabiki, vibe ya labda unakuta mtu amemaliza kufanya mechi anakutana na waandishi pale labda wamekaa 10, 15 wanaongea kuhusu mpira Tanzania. Ukienda sehemu nyingine utacheza wewe, ukimaliza utaenda nyumbani. Wewe waulize wote kuanzia Sudan, sijui wapi, huko Somalia wapi, sijui Kenya, Uganda, kote huko, hata Afrika Kusini hawana habari na wewe. Utacheza ukimaliza unaondoka.
Unaondoka.
Lakini sisi Tanzania tuna hiyo room. Kwa hiyo tunatakiwa pia kuitumia vizuri sasa hiyo platform, tusiwe tukawaharibu tena mpira wenyewe, kwa sababu sisi tuna room ya kutoa maoni sana na ushauri.
Tuna mpira wenyewe.
Yaani sisi tuna room hiyo sana. Sisi Tanzania tunajua kila mtu anatoa maoni, anakuwa mchambuzi maoni. Kwa hiyo tutumie room vizuri pia kwa ajili ya kuboresha mpira wetu.
Vizuri.
Lakini sio tena kuharibu na tukarudi ambako wenzetu walikuwa sasa hivi wana drop.
Wana drop. Sawa, ilikuwa ni siku nzuri sana Michael, na imani tutapata pia wasaa mwingine. Nitumie pia fursa hii tena kukushukuru na nikukaribishe tena Roc TV.
Inshallah. Shukrani sana.
Muda mwingine ukipata wakati uje bwana, tupige pige story.
Nitakuja. Hapa si jirani, sasa studio ziko Sinza.
Jirani kabisa.
Ulichagua nini kuja hapa? Sasa tumshukuru Mungu au vipi?
Tumshukuru Mungu.
Sasa.
Tumshukuru Mungu. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Roc TV. Kwa hakika leo ilikuwa ni wakati bora sana. Tumezungumza mambo mengi. Nikukumbushe, endelea kuwa karibu na Roc TV. Anwani hiyo hiyo kupitia mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram, bila kusahau YouTube na Facebook. Utatupata kwa namba hiyo hiyo ama anwani hiyo hiyo. Lakini pia kupitia kisimbusi cha Azam, channel namba 11 other channel, utatupata huko. Endelea kuwa karibu na Roc TV, endelea kutazama Roc Sports. Leo tumetamatisha hivyo, tukutane tena kwenye edition nyingine ya Roc Sports. Nikutakia usiku mwema, tukutane tena wakati mwingine. Asante.